Umesema wewe ni mwanachuo na kuna kitu unataka kuambia Watanzania, ni kitu gani?
Kwa majina naitwa Elini Masanja, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu. Mimi hapa nilikuwa natembea na mwanaume wa mtu na mwanamke wake alikuwa anajua na alikuwa ananionya kwamba niachane na mume wake, lakini mimi kutokana na jeuri nilikuwa namjibu vibaya huyo dada, kulingana na influence za marafiki zangu na huduma alizokuwa ananipa mume wake, nilishindwa kumuacha kwa wakati huo.
Mimi nilikuwa najua.
Huyo dada aliniambia atanifanya kitu kibaya sana, na ni kweli ndugu zangu, ni wiki ya tatu sasa amenifunga choo pamoja na haja ndogo, vyote sivipati, lakini nakuwa na hamu navyo, napata ile hamu lakini sivipati. Nasikia maumivu makali sana maeneo ya nyuma na mbele, lakini hajaishia hapo, pia amenivimbisha kifua.
Mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi yote tunayoifanya mwisho wake ni aibu. Hapa nitakusoma maandiko Warumi 6:23 nasema kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo. Wapo watu wengi, nimekuta hii clip, nimekuta clip hiyo mdada mtandaoni. Ni kweli mnamkataa Mungu, lazima kufanya maovu, lakini mwisho wake, mwisho wa dhambi yote unayoifanya, mwisho wake ni aibu. Mwisho wake ni aibu, utaaibika, utaaibika. Umemkataa Yesu, lakini ni jambo la kusikitisha sana. Mpaka sasa maisha yako yako vile vile. Unazidi kuaibika vile vile. Mpokee Yesu, mtu wa Mungu, mpokee Yesu. Watu wote mnafanya ubaya, lakini unafanya mwisho wake utaaibika, utaaibika. Bado tunahubiri, tunaonekana sisi tunahubiri hivi, tunaonekana tunapoteza muda, tunampigia mbuzi gitaa. Lakini ukiamua kuokoka leo wewe, unapookoka leo wewe, hizo aibu utaziona, hizo aibu utaziona. Kama huyu binti alikuwa anafanya huo ujinga, alikuwa anafanya amejificha, lakini alipomkuta angalia sasa anaanza kuaibika mtaani. Lakini mwanzo alipokuwa anafanya alikuwa anaonekana mjinga, lakini sasa hivi anaanza kulia na kusota. Hapa nitakusomea maandiko hapa. Anaanza kulia, ndugu yangu, usisubiri akukute ndo aanze kulia. Usisubiri mtu. Wewe usubiri hapa Wakorintho wa pili 5:17 anasema, tazama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa haijalishi ndugu yangu, haijalishi wewe umeshafanya mabaya mangapi, lakini bado Yesu anakuita, bado tunahubiri, bado neema ya Yesu na neema mema, bado neema ya Yesu inaita, bado Yesu anakuhitaji jioni ya leo. Tubu dhambi, okoka, acha na dhambi, acha na ubaya. Dhambi yote unayoifanya itakuacha huna raha. Yaani fanya ujinga unaofanya, fanya upuuzi unaofanya, lakini kitu wewe ukikosa utakosa kuwa na raha ndani ya maisha yako. Yaani utakuwa unajiona ni jitu ambayo halifai kuishi ndani ya maisha yako. Tubu dhambi, acha dhambi, Yesu anakuhitaji. Yesu anakuhitaji. Luka 15:7 anasema ni furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja atubue kuliko watu 109 wasio aje na haja hiyo. Mimi nakwambia mtu wa Mungu, tubu dhambi, amua kubadilika leo, okoka. Ndugu wangu, kuokoka sio ujinga, kuokoka sio upuuzi. Ni kuchagua njia isiyo na majuto, njia isiyo na taabu, njia isiyo na makwazo. Lakini jambo la kusikitisha ni mpaka leo wewe umeshikilia dini yako, umeshikilia dhehebu lako, umeshikilia dini na dhehebu, unasifia dhehebu lako, lakini matendo yako yako mabaya vile vile. Utaibika mtu wa Mungu. Tubu, acha dhambi, acha huo ubaya, acha ubaya. Mwisho wa dhambi ni aibu. Hasa huyu mdada sasa hivi anaaibika, anajiuliza, anajiposti mtandaoni, anajiuliza naomba msamaha. Lakini angejua mapema asingefanya, asingeaibika vile. Kwa hiyo ndugu yangu, usisubiri waibike ndio uanze kutia tia huruma. Mtu wa Mungu, tubu dhambi, tubu dhambi. Yesu anakuhitaji, bado neema iko. Tubuni dhambi, ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu anakuhitaji. Ukiwa ndani ya Kristo unakuwa kiumbe kipya, haijalishi umefanya mabaya mangapi. Isaya anasema kwamba mwanadamu njoo tusemezane, japokuwa dhambi zenu nyekundu kama bendera, lakini mkiziungama zitakuwa nyeupe kama theluji. Unanisikiza mtu yeyote, tubu dhambi leo, kubali kuacha ubaya, kubali kuacha dhambi, nawe utajipatia furaha nafsini mwako. Utakosa na mawazo, utakuwa na msongo wa mawazo. Tubu leo dhambi, mpokee Yesu ndani ya jioni ya leo, atakusaidia kubariki. Mungu akusaidie sana. Ni mimi mtumishi wa Mungu, Mtumishi Erick Kazabao, wakili wa Yesu Kristo. Mungu akusaidie sana. Yesu anakuhitaji jioni ya leo. Tubu dhambi, amua kuokoka leo. Mungu atakusamehe. Haijalishi umemwonea nani, umemuumiza nani, umefanya mabaya mangapi. Yesu ukitubu jioni ya leo atasafisha yote na utakuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo Yesu. Mungu akusaidie sana. Amina.